KFC. Ni kiwanda kikubwa, moja kati ya viwanda vikubwa Afrika Mashariki na Kati, na Mkwawa haijaja kwa kuja kupiga porojo, imeanza kwa kununua kiwanda cha kuchakata tumbaku. Ile kiwanda hakichakati karanga wala mahindi wala mchele, inachakata tumbaku. Kwa hiyo tumekuja kwa kuanza kununua kiwanda. Hii inaonyesha tumejipanga vizuri, tuko vizuri, na nataka kushukuru vyama mlivyoshirikiana na sisi. Nadhani mmefanya maamuzi sahihi, wakati sahihi na kampuni sahihi. Sitajisifu sasa hivi, na tulipokuja kuleta ushindani, nadhani ushindani ni bora mwenye Mheshimiwa mgeni rasmi. Ushindani ni bora sana, na sitaki kusema nataka tu tumbaku Mkwawa, hapana. Ujumla wetu umeleta changamoto kubwa sana. Sisi tumekuja kuwasaidia hawa wakulima wa hali ya chini. Tumejifunza mengi. Mimi nilikuwa sio mnunuzi wa tumbaku, lakini kipindi kifupi sana, Mheshimiwa mkuu mgeni rasmi, nimeona makosa mengi yanayokuwa yanapitia wakulima. Sitataja watu kwa majina, wala sio sahihi kutaja watu kwa majina. Naomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi na serikali yako, serikali ina mkono mrefu na mkono mrefu sana na macho marefu sana. Naomba bila kupigana kelele, tusipoteze muda wa kuwarudishia mrejesho wa wakulima. Tufanye kazi kwa salama, kwa amani. Imezungumzwa vibaya, umetutaja vibaya, kuna watu wamepoteza vitu ambaye vimetupotezea wakati. Sina haja kutaja watu kwa majina. Wanasema ndege mweupe hata kupaka matope vipi, rangi yake mvua moja tu kuonekana. Kama ni mchafu atajua, kama msafi atajua. Naomba sana tuelekeze nguvu yetu, badala ya kupiga porojo, kufanya kazi, kupata haraka, kugrade vizuri, kulipa haraka, kuwasaidia hao watu wale chini wapate mrejesho, ili mwakani watachagua kama Mkwawa anafaa watasema Mkwawa, kama hatafaa anaweza kaja bora kuliko Mkwawa.